Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, bana, mambo vipi Tanzania? E bana, mimi naitwa Mr. Bundala Official. Of course, unaitizama The John Show ya Mwendokasi TV. Leo pia tuko na exclusive interview na mmoja kati ya wanamuziki wa muziki wa Bongo Flava. Of course, namzungumzia Nass B all the way kutokea Bongo Dizim, Dar es Salaam. Of course, sisi tumemtimbia mpaka magetoni mwake. So tumekuja kupiga naye story tu kuhusiana na ngoma yake ambayo soon amedropisha ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Maumivu. So right now niko nao, stick around, don't go anywhere. One more time, inaitwa Mr. Bundala Official. Of course bro, mambo vipi?
E bwana, poa sana mzee, kama kawa.
Inakuaje? Bana, umekuwa kimya sana kwenye game la muziki. Unajua watu wakawa wanajiuliza maswali mengi sana, Nass B kapotelea wapi? Nass B kapotelea wapi? Unajua zile. So right now umerudi na ngoma ya Maumivu. Kitu gani ambacho umekizingatia pale?
Unajua mimi ukimya wangu haumaanishi niko kimya kwenye mziki, kwa sababu mimi kila siku naishi kwenye mziki.
Ndio.
Naona bwana mwenyewe umefika, unaona na studio yangu hapo nini, kwa hiyo kila siku naishi kwenye mziki ya.
Eh? Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu tulifanya kitu na watu wakaelewa, nikaona isiwe tabu, lazima watu niwaonyeshe kuwa bado nipo, kwa maana nimeamua kudrop ngoma mpya.
Sababu ya kumshirikisha 20% kwenye ngoma yako ya Maumivu, kitu gani ambacho ulizingatia?
Nilichozingatia kikubwa, unajua unapotaka kufanya kitu unaangalia ni nani aina yako. Unajua kwa mziki naofanya mimi, yeye ndo mtu aina yangu. Alafu pia unajua sisi mziki wetu tulisimama mimi na yeye tu, yaani ukizungumzia staili yetu sisi ya mziki tulisimama mimi na yeye. Kwa hiyo nikaona kwa sababu muda mrefu yeye kawa kimya na mimi nimekuwa kimya, ili turudishe mziki wetu lazima tutengeneze umoja, na ndo maana nikaona ni lazima tufanye kitu kwa pamoja, ili watu wakiona narudi mimi wasiulize mwenzake yuko wapi, au akirudi yeye wasiulize mimi niko wapi. Watu watuone kwa pamoja, tunarudisha kile kitu kilichokuwa bora kwa pamoja.
Idea ya Maumivu ni nani ambaye ametoa kati ya 20% na wewe mwenyewe?
Hiyo ni idea yangu na ngoma ni ya kwangu.
Ngoma ya kwako na idea ya kwako.
Ya, nimemshirikisha yeye, kaja akakuta ngoma nishafanya, na yeye nikampa idea akaandika verse yake.
Au unahisi kwa ngoma hii ambayo umeitoa right now ya Maumivu, unahisi kwamba utaenda juu tena kama pale mwanzo ambapo vile ambavyo tumekuzoea, ama una
Ya, ngoma kubwa bado hatujatia nguvu, lakini inaenda vizuri kwa sababu ngoma kubwa watu walitumisi, na sisi wa siku zote tunafanya vitu vizuri. Ya, japokuwa tu kuna, unajua wananchi wanaishi kwa saikolojia, wanazoea vitu. Unakuta kuna baadhi ya watu washazoea mziki fulani wa Nigeria, mziki fulani kelele kelele nini, fujo fujo za klabu, hawajui kuhusu maisha. Ni kwamba ni unajua kila binadamu ana staili yake ya maisha, lakini kwa watu wetu wanaoelewa mziki, watu wanaojua maisha tayari wameshatupokea. Kwa hiyo imebakia kwa wale watu ambao wasikiza sikiza kelele, kwa mpaka ifike muda mrefu na wenyewe iwaingie kwenye vichwa vyao.
swala la management kwa baadhi ya wasanii limekuwa ni changamoto kubwa sana. Wewe uko na management?
No, mi sina management, mi nafanya tu mziki wangu kama mimi basi.
Wewe unafanya muziki wako wewe kama wewe tu.
Unajua kila kitu lazima ufanye mwenyewe. Kila kitu wewe ndo kila kitu katika maisha yako. Wengine wote huwa wanasimama ni kama sehemu nyingine ya maendeleo yako. Kwa hiyo ni lazima wewe uonyeshe unachokifanya na wengine watafata kuja kuendeleza kile unachokifanya.
Anyway, asubuhi nilipoamka ile kuangalia ngoma yako ya Maumivu YouTube nimeona viewers sio chini ya 31K. Unaona kwamba tunafika kule ambako tunahitaji kufika.
Ya, kwa ukimya tuliokuwa nao muda mrefu na kwa jinsi kazi inavyokwenda na kwa sababu imekuwa tumetoa tu kimya kimya fulani hivi, hatujatoa kwa mvumo fulani ama kwa kuitangaza kwa labda tunatoa kitu fulani, ni mwendo mzuri. Ya, kwa sababu hata ngoma tayari imeshafika mtaani,
Mapokeo yake.
watu wanatoa comment mbalimbali, watu wanafurahia, watu wanaenjoy, watu wanapenda ujumbe. Kwa hiyo ni hatua nzuri, ni kumshukuru Mungu kwa sababu ukimya tuliokuwa nao Huenda hata wengine wangekuwa wametusahau, lakini bado watu wanatupenda.
Yes, wasanii mmekuwa mkihusishwa sana na kiki kwamba msanii kabla hajatoa ngoma kwanza lazima atengeneze kiki. Kwa upande wako uliko?
Ndo maana nasema kila mtu ana aina ya maisha yake.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.